Ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyeshindwa asubuhi ya leo, ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu usiyeshindwa. Usingelikuwa wewe Bwana, tusingeliweza chochote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Mazingira yote Bwana, umekuwa Mungu unayetusikia. Mazingira yote Bwana, umekuwa rafiki uliye mwema. Mazingira yote Bwana, umekuwa kimbilio. Mazingira yote Bwana, ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua Baba.
Lenye kichwa kinachosema nguvu ya uamsho kupitia ibada. Nguvu ya uamsho kupitia ibada. Bila nguvu ya ibada, na hakuna ibada yenye nguvu kama hakuna uamsho. Kwa vitu hivi viko pamoja. Ili tuone uamsho, lazima viwepo ibada zenye nguvu, ibada zenye watu wenye kumcha Mungu, ambao wakikaa kwenye ibada wanaona neema ya Kristo Yesu. Bila ibada zenye nguvu hakuna uamsho. Kwa tunaongea juu ya nguvu ya uamsho kupitia ibada. Na kwa siku zote hizo, ikiwa hii ni wiki yetu ya pili, nimeongea juu ya neno nguvu, kwamba nguvu ni uwezo, ni uimara wa kusogeza kitu kilicho na uzito au pinzani au kuonyesha uhai mpya. Tunapoongea juu ya nguvu ya uamsho, ni uhai mpya wa kanisa. Na tunapoongea juu ya kanisa, nimesema tuongee juu ya jengo, tunaongea juu ya binadamu. Na nisikiliza, wewe ndiye kanisa. Ndiyo maana umeona kanisa watu wakija wakicheza hapa, hilo ndilo kanisa lenye uhai wa ibada ndani. Ukiwa na uhai ndani yako, tayari kuna nguvu iko ndani yako. Ile nguvu ndiyo ambayo inakufanya uweze kucheza, uweze kuimba, uweze kuruka, maana ndani yako kumechemka ile nguvu ya ibada, ile nguvu ya uamsho ndani. Kama hakuna nguvu ile ya uamsho ndani, hauwezi kucheza. Kama hakuna nguvu ya uamsho ndani, hauwezi kusifu. Kama hakuna nguvu ya uamsho ndani, huwezi kudansi. Nini kinatufanya tucheze? Nini kinatufanya turuke? Ni ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani inakufanya ufurahie ibada. Unapokuwa kwenye ibada, ili uweze kufurahia, ni ile nguvu. Nikasema sio nguvu ya Ulaya, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu akiwa anaenda mbinguni anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu akisha kuachilia, hamtaona hofu tena, hamtakuwa na mashaka tena, hamtaona ya kwamba mnakufa kuna kifo tena, hamtaona biashara haziendi tena. Mtamuona Yesu ndani yenu akifanya jambo lisilokuwa la kawaida. Hamtakuwa na hofu, hamtakuwa na mashaka, hamtakuwa na kilio tena. Unajua ile nguvu ya Roho Mtakatifu inamaliza kilio ndani ya mioyo ya watu, inamaliza hofu, inamaliza ile hali ya kujiona hawawezi yote tena. Unajua Paulo anasemaje? Tunayaweza mambo yote katika yeye Kristo atutiaye nguvu. Nguvu, that power, dunamis, ile nguvu ya uumbaji, nguvu ya uisho. Ni maombi yangu asubuhi ya leo upate nguvu ya uisho tena. Nakwambia hiyo amina yako si unaona inavyoitika ikiwa imetoka chini sana, uhai hauko ndani. Nisikilize, amina za Wakristo waliompenda Mungu zina nguvu, maana zinatoka ndani. Haulazimishi.
Unaelewa ya kwamba nini nachokifanya. Nami nasema katika jina la Yesu aliye hai, ni maombi yangu asubuhi ya leo, ile nguvu ambayo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake waende Yerusalemu wakaisubiri mpaka itakaposhuka, nasema ishuke kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ile nguvu ikishashuka juu yako, nasema visivyowezekana vitawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Vile ambavyo kuna magonjwa yatakuachia katika jina la Yesu aliye hai. Kama kuna shida zitaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Oh my God, my Lord. Tumeimba kama sio wewe Bwana, ushindi tungepata wapi? Mmoja kaja anacheza, anaambia Baba, kama sio Bwana mkeo ungempata wapi? Naambia, of course. Na kwa mara ya kwanza nimemwona leo akicheza anakuja hapa mbele. Nafikiri kuna mtu ananielewa nani alikuwa anacheza. Kumuinua mtu huyu mpaka akacheza, kuna jambo Yesu amefanya tayari. Lakini kuna watu mliko hapa wala muelewi chochote kinachoendelea. Come and see for the Lord has done. Njoo uone kwa kile ambacho Bwana amefanya. Hauwezi kujua, hauwezi kumtukuza Bwana kama hujajua Mungu amefanya nini ndani yako. Lakini tuliyemsifu ni kwa sababu kuna uhai. Tumeona Mungu ametufanyia nini. Yako mengi ametenda, yako mengi ametufanyia, yako mengi ametuponya, yako mengi ametutendea. Waliokuwa wana nyumba wamejenga nyumba, waliokuwa wajaoa wameoa na kuolewa, waliokuwa ikutendee kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu hawakujua ya kwamba atakuwaje, lakini yule Mnazareti, yule Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwanamume akaenda msalabani, akatangaza hadharani. Ilikuwa mchana, wakati wa alasiri saa 9, akasema vaa suruali ndani. Lakini Yesu sio mwanaume, Yesu ni mwanamume, yani ana uwezo wake, anasema atakuwa mabegani mwake. Nasema akatangaza saa 9 alasiri, akasema imekwisha, imekwisha, kansa imekwisha, utasa imekwisha, magonjwa yamekwisha, mapepo yamekwisha, kutishiwa kumekwisha. Yote hayo iko nguvu asubuhi ya leo iweza kumaliza haya na kutesa. Barikiwa mwanangu, iko nguvu ya Bwana leo kumaliza mateso uliyonayo, shida ulizonazo. Oh, nasema kwa jina la Yesu aliye hai, imekwisha. Na iwe kwako, na mmoja aseme amina. Nasema imekwisha. Hadharani anasimama anasema imekwisha. Nami nataka nikutangazie, huna sababu ya kuwa na hofu maishani mwako. Huna sababu ya kuwa na hofu na ndoa yako. Huna sababu ya kuwa na hofu na huo ugonjwa ambao amekwambia daktari ya kwamba yamkini huo ugonjwa hauwezi kupona. Mimi nasema Yesu Kristo anaweza yote. Unasikia hiyo amina? Anaweza yote. Uliokuwa ujengi ukajenge katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wengine mko hapa, yamkini ndugu zenu ni wagonjwa na hali mbaya, na lituma neno hospitalini lile liponyalo, maana Yesu anasema ulituma neno nalo neno linaponya. Nasema wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Ni ibada ya kuuishwa upya, ni ibada ya kuamka upya, ni ibada ya kupata uhai mpya. Nami nasema upokee uhai wa Roho Mtakatifu, upokee uhai wa uamsho ndani yako, uanze kuona vile ambavyo wengine hawaoni, wewe ukavione, wewe ukainuliwe, wewe ukaponywe, wewe ukaguswe, wewe ukatendewe, wewe ukatendewe, wewe ukainuliwe upya na ukapokee katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyokuwa magumu yakawe mepesi, yaliyokuwa hayawezekani yakawezekane, ndoa iliyokuwa haiwezekani ikawezekane, magonjwa ikawezekane, shule ikawezekane, oh, mitihani ikawezekane, oh, ada ikawezekane. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, na yaweza yote katika yeye Bwana Iwe juu ya kanisa, iwe juu ya mwanamke, iwe juu ya mwanaume, iwe juu ya kijana, iwe juu ya binti, ili binti akiwa na hiyo nguvu atembee kifua mbele, ili mama ukiwa na hiyo nguvu utembee kifua mbele, ili baba ukiwa na hiyo nguvu, ili kijana ukiwa na hiyo nguvu tembea kifua mbele, tembea kifua mbele. Uwezesho upo, inawezekana. Yaliyoshindikana kwa daktari, yaliyoshindikana kwa daktari, kwa Yesu nimtumikiaye inawezekana, inawezekana. Yale magonjwa kwa Yesu inawezekana. Yuko wapi mshindi? Kwenye nyumba ya washindi, kwenye nyumba ya washindi, nyumba ya kustawi. Hii ni nyumba ya watu kustawi, hii ni nyumba ya watu. Mkainuke tena, mkastawi tena, mkaongezeke tena, mkainuke tena. Naongea na watu walio hai, siongee na ni nyumba ya watu kustawi. 10 times ni wewe kuongezeka mara mbili zaidi kwa jina la Yesu ya ukaongezeke mara mbili zaidi. Ni mwaka wako, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Ukipata hii nguvu ni mwaka wako. Na mtu mmoja naongea naye, nasema na iwe kwako kwa jina la Yesu ya. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, tutakuwa mashahidi. Nenda ukae shahidi kwa jina la Yesu, ukawaambia watu, nimemwona Bwana amenitendea, nimemwona Roho Mtakatifu amenitokea, nimemwona Yesu amenisaidia, nimemwona Bwana amenitendea. Unajua, siongei tu kama maneno, najua nachokihubiri, najua nachokisema, najua yako madhabahu ya kishetani, yako madhabahu ya mama yako, madhabahu ya shangazi, madhabahu ya bibi, madhabahu ya baba. Nimetumwa na Bwana. Hiyo nguvu ya madhabahu ya bibi yako ni ndogo sana. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu iwezaye kung'oa. Ila my God, inang'oa kila kitu, inaondoa uchafu wote, na iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa itika amina, kama ndivyo tutakavyokuwa. Sasa nikasema twawezaje kuipata hiyo nguvu? Nikasema jambo la kwanza, mahusiano yako na Mungu yakae vizuri. Ili uweze kuipata hii nguvu ya Roho Mtakatifu, haiendi kwa mtu tu ili mradi ni mtu, hapana. Ili uipate hii nguvu lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yatakufanya uipate hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh my God, nasikia ndani ya moyo wangu kumechemka, nasikia kuinuliwa tena, nasikia kusimama tena, nasikia kuendelea tena, na iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Lazima mahusiano yako na Mungu yakiwa mazuri, ni lazima uipate nguvu. Maandiko yanasema Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba msitoke Yerusalemu, msiondoke mpaka mtakapopata hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawa jamaa mitume wakaenda, Biblia inasema kwamba upper room, kwenye chumba cha juu, wakaanza kufanya mahusiano kupitia maombi. Wakaingia hapo siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Wakati ulipofika, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka ndani yao. Iliposhuka ikatikisa mahali pale. Yule Petro, nikakwambia, yule Petro aliyekuwa ni muoga, hawezi kuongea, anaogopa, baada ya kupata hii nguvu hakuogopa tena. Nikasema kumbuka, huyu Petro ni yule ambaye aliambiwa ya kwamba wewe unafanana na Yesu, yamkini wewe ni Mgalilaya. Akasema simjui mimi Yesu na simuelewi, hata mimi nashangaa. Wakakutana mwingine anasema nafikiri hata huyu tembea yake inafanana kama Yesu. Akasema simjui Yesu. Na mara ya tatu tena wakamfananisha, akagoma. Unajua kwa nini aligoma? Ni kwa sababu hakuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ilipofika wakati ambao amejazwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, walipofika wanaanza Aliyekataa, aliyegoma ya kwamba mjui Yesu, anaingia, anasimama katikati ya watu, anawaambia nisikilizeni ninyi watu wote mlioko mahali hapa, watu hawa hawajalewa, hawajalewa. Ni lile neno la nabii aliyolinena Yoeli ya kwamba itakuwa siku ya mwisho, wana wenu na binti zenu watatabiri, na wazee wataota ndoto, na vijana maono. Nami nasema pokea kutabiri, pokea kijana kutabiri, pokea maono kwa jina la Yesu aliye hai. Unapoipata hiyo nguvu hautaogopa tena. Tunaogopa kwa sababu nguvu ile ya Roho Mtakatifu hatuna. Oh, yes Lord, yes. Kuna mtu naongea naye, unaogopa, na wengine mnaogopa atakufa. Yaani akili zako unaangalia namna ambavyo familia yako wanakufa na wewe nafikiri utakufa. Na mimi nasema katika jina la Yesu, ninailisha kifo kwenye maisha yako kabla ya wakati wako. Hautakufa katika jina la Yesu aliye hai. I wish mtu mmoja angenielewa. Nasema nailisha kifo kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu aliye hai. Viko vifo vimepangwa na watu ili uondoke kabla ya wakati wako. Nasema tunagoma asubuhi ya leo, maana iko nguvu iwezayo kutushindia. Kila roho ya mauti iliyokuwa imetumwa kwako haitakupata kwa jina la Yesu aliye hai. Haitakupata, wala familia yako, wala mme wako, mkeo, wala watoto wako, wala tauni haitakaribia malango yako kwa jina la Yesu aliye hai. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kinachotutesa hatuipati hiyo nguvu, hakuna mahusiano na Mungu, hauna muda na Mungu, haujakaa mezani pa Bwana, haujakaa na Mungu, hujafanya mahusiano. Daudi anatamani, anasema anatafuta neno moja tu, akae nyumbani mwa Bwana. Na jambo la pili kasema, ili uweze kupata hii nguvu ni kupitia maombi. Wakristo wengi mmekwepa maombi, lakini mmekuwa watu wateja wa kuwekewa mikono kuombewa. Sikatai siombewe, lakini nataka hili kanisa sio kanisa la maombezi, ni kanisa la waombaji. Hujanielewa bado? Hujanielewa bado? Kanisa hili sio kanisa la maombezi, ni kanisa la waombaji. Hujanielewa? Si unapenda hiyo kuombewa? Narudia tena, kanisa la Maranatha sio la maombezi, ni kanisa la waombaji. Nataka roho ya maombi iwe ndani yako, nataka roho ya maombi iwe ndani yako. Hata siku ambayo mchungaji hayupo, wewe ingie kwenye maombi uombe mwenyewe. Hata ukikutana na jambo lililo zito, usianze kupiga simu kwa mchungaji, unasema kuna bundi hapa mchungaji, kuna wachawi hapa mchungaji. Hapana, hili ni kanisa la washindi, ni kanisa la watu watakaostawi. Nataka uombe mwenyewe, pokea hicho kipawa cha kuwa mwombaji. God, I wish ningemwona mtu ananielewa. Nasema kwa jina la Yesu, pokea kuwa na neema ya kuomba kwa jina la Yesu aliye hai, na hiyo neema ya maombi iwe juu yako. Kuna mtu anapenda maombi hapa? Au anapenda kuomba? Anayependa maombi apige mkono. Ukiona mwenzako hapa haelewi chochote hiki, ni kwamba na fanya hivi. Nasema anayependa maombi apunge mkono namna hii. Nataka huyo mkono ulionyoshwa uwe mwana maombi, sio mwombaji wa kuombewa. Nataka uwe mwana maombi, na ukiingia kwenye maombi, ukianza kuomba, mbingu zinasema ndio. Huwezi kuitika amina. Nasema mbingu ziseme ndio. Nami naachilia upako, nyosha mkono wako. Naachilia hiyo neema ya kuwa mwana maombi kwa jina la Yesu ya. Naachilia upako kwenye maisha yako ya kuwa mwana maombi. Tunataka kuwaona kina Meshaka, akina Abednego, oh, akina Shadraka. Tunataka kuwaona akina Debora, tunataka kuwaona akina Esther. Wanamwambia anko wake, nenda mkaombe na mimi nitaomba, ili baada ya maombi ya siku tatu kuna jambo litatokea Ikulu. Na ninasema jambo hilo Mimi ningeitika amina. Nasema jambo unalolitaka likatokea kwenye maisha yako kupitia maombi unaomba.
Pili kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu nasema, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili, ila ni miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili
Ndio. Sikiliza, neno hili ni ngumu likakaa vizuri. Neno hili ni ngumu. Ni kwa miungu isiyo na kikao na nani?
na wanadamu
Ni kuna mtu naongea naye? Ni kwa miungu isiyo na kikao na nani?
na wenye mwili
Bado sijaeleweka. Ni kwa miungu isiyo na kikao na nani?
na wenye
Na wenye mwili.
mwili.
Ni swala la spiritual, kiroho, ni maombi. Aha.
Mstari wa 12, basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Ndio.
Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Daniel na wenzake ili wauawe. Ndipo Daniel kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akawaambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii? Kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya asili hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye.
Walipojichimbia wakaanza kumsaka Mungu, wakaanza kumtafuta wakiwa kwenye maombi. Mungu akawafunulia ile siri. Nisikilize, oh, vitu vyako vilivyokuwa vimefichwa haviwezi kuonekana hivi hivi. Tuvitafute kwa namna isiyokuwa ya nini, ya kawaida, na vitapatikana au kuonekana kupitia maombi. Ni maombi yangu leo, ninakushawishi kwa jina la Yesu aliye hai ya kwamba ni vizuri ukapenda maombi. Vile vilivyofichwa vitapatikana kwa maombi. Na kanisa lenye nguvu na kanisa linalotembea na upako ni kanisa lenye maombi, ni kanisa lenye kupenda maombi. Oh, natamani niongee na mtu anayenielewa. Tamani maombi kuliko kuombewa. Narudia tena, tamani maombi kuliko kuombewa. Walipoingia kwenye maombi, Mungu akawaonyesha. Asubuhi ya leo kwenye maombi tunakwenda kuomba, Mungu na akuonyesha unachopambana nacho. Yaani amina yako hiyo hata shetani anajua wewe ujielewe. Nasema Mungu na akuonyesha unachopambana nacho. Ni rahisi sana kupambana na kitu ambacho umeshakijua. Watu wanaoweza kushinda vita ni wale ambao wameona wanachopambana nacho. Nami nakuombea sasa ili Mungu katika maombi ya asubuhi ya leo akuoneshe ni nini unachopambana nacho ili ukimalize kupitia jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema, hicho kipawa kuona ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu mnanyauka, mjui mnachopambana nacho. Hamjui mnachopambana nacho. Unahitaji Mungu kupitia maombi. Asifiwe Yesu Mwokozi. Asifiwe Yesu Mwokozi. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 tunaona Biblia na kuanzia mstari wa kwanza inatueleza juu ya kanisa la kwanza. Hili kanisa la kwanza lilipopata habari ya kwamba yule bosi wao au askofu wao Yakobo amekamatwa na akachinjwa akauawa, kanisa ndio likastuka. Hata muda wa kutulia kusikiliza niliyoomba yamejibiwa. Oh, kuna mtu mmoja ndiye ananisikiliza na ananielewa. Wakati kanisa linaomba, Roda kijakazi anaomba, anaenda kusikiliza, Mungu bado hajatujibu.
Mungu bado hajasema. Maandiko yanasema wakati wanaendelea kuomba, ghafla wanasikia mlango unagongwa. Oh my God. Maombi yanaingia mahali ambapo baba yako hawezi kuingia. Hujanielewa bado. Maombi yanaenda kufika mahali ambapo mkeo hawezi kufika. Maombi yanaenda kufika mahali ambapo mme wako hawezi kufika. Sio kila kitu kwako. Baba yako na mama yako sio kila kitu kwako. Aliye kila kitu kwako ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Huyo ndio everything in your life. Useme mchungaji unadharau waume zetu? Hapana. Nina nyakati ambazo mimi siwezi kumtosheleza mke wangu. Kuna wakati ambapo mke wangu hawezi kunitosheleza. Panahitaji mtu aingilie kati. Nimependa amina, unanielewa amina. Nasema panahitaji Mungu aingilie kati. Wakiwa wanaomba, wako nyumbani, maombi yakaenda mbali zaidi ya nyumbani, yakaingia ndani ya gereza lililokuwa limefungwa. Kuna mtu yuko ndani analindwa na vikosi vya maaskari vinne. Ninaposema vikosi vya maaskari, maaskari watanielewa. Kuna kikosi kiko Milambo, kuna kikosi si kiko Faru, kuna kikosi si kiko hapo si wapi wapi brigade, kuna kikosi kiko huko huko Songea, Mbeya. Vikosi, kila kikosi kina kazi yake. Usione wote ni wanajeshi, kila kikosi kina kazi yake. Sasa huyu jamaa Petro tayari analindwa na vikosi vingapi? Yaani katika kila kikosi wamechukuliwa watu wangapi? Wanne. Tuchukulia hapa ambapo mnajua Milambo amechukuliwa wangapi? Brigade wangapi? Kalunde wangapi? Airport wangapi? Ndio anaenda. Ina maana ni watu walio super ambao hawa ni hatari. Wakaenda, mmoja analinda geti la kwanza, geti lingine wanasema kwa zamu, wako hapo. Biblia inasema kwamba panapo majira ya usiku wale kanisa likiomba, yale maombi yakapita mahali ambapo askari ameshika bunduki analindwa Petro. Oh my God. I wish mtu mmoja Mungu amfunulie anielewe ninachokiongea. Yakapita mahali ambapo askari wa kwanza wanne wamesimama na bunduki, maombi hayakubisha hodi, yakaenda by power, by fire, by force. Yakaingia mpaka kwenye mlango wa mwisho, yakamkuta Petro amevuliwa nguo, amebanwa, amewekwa, yuko chini ya ulinzi, amekata tamaa, anajua anaenda kufa. Ninafahamu ya kwamba kuna wakati umekata tamaa, unajua ndo wanakumaliza. Nasema bado haujamalizwa, bado hawatakumaliza, bado haujafa, bado uko mzima. Jitetee kupitia maombi, jitetee kupitia maombi, jitetee kwa jina la Yesu aliye hai. Hivi ni amina unasomea? Maana mwingine bado anaona tu, nakwambia hivi, yakaenda. Yalipofika ya maombi, yanamkuta jamaa amebanwa, hayakutumia kisu kukata, yanamwambia Petro, simama, kavae nguo zako, na ukisha kuvaa nifuate. Maombi yanatangulia mbele yako. Huwezi kuitika mimi hujanielewa bado. Maombi yanakutangulia. Maombi yanajua harufu ya watu wanataka kukuua. Maombi yanajua kila kona ya watesi wako wanaotaka kukuua, lakini maombi yataondoa mitego ya adui zako. Na nasema katika jina la Yesu, maombi yakaondoa mitego ya adui zako kwa jina la Yesu aliye hai. Maombi yakaondoa mitego ya wachawi, ya waganga wa kienyeji, ya wanaokutafuta. Hujaelewa, ndio maana uko kimya. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, maombi yakakuondoe kwenye mtego ambao shetani ameuweka, ukatoke kwa jina la Yesu aliye hai, ukatoke katika jina la Yesu aliye hai, ukatoke katika jina la Yesu aliye hai. Maombi yakakutoe, maombi yakakutoe.
Ayeyeyeyeyeye. Nasema kwa jina la Yesu, maombi yakakutoe. Yaliingia ndani alimokuwemo Petro, yalipofika yakamtoa Petro, milango ikafunguka. Oh, yalikuwepo mageti yaliyokuwa yamefungwa kupitia maombi, mageti yakafunguka. Nami nasema kwa jina la Yesu, kila geti lililokufungia likafunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kufuli waliokufungia likaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, hilo geti liondoke mbele yako, liondoke mbele yako. Hilo geti, hayo makomeo ya chuma, hayo makomeo ya chuma, hayo makomeo ya chuma, hayo maminyororo, hayo mageti yote ya chuma ya kuondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na mtu mmoja anayejielewa, nasema kama nabii wa Bwana, kila geti, kila kufuli, kila mnyororo ukatike kwa jina la Yesu aliye hai kupitia maombi. Hiyo hiyo ile sura ya 16 inaongea habari ya mtu mmoja anaitwa Paulo na Sila, nao wako ndani wamefungwa gerezani. Oh my God, I give you praise. Wakiwa ndani wamefungiwa. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 25 I think. Wakiwa ndani, maandiko yanasema ndipo Paulo na Sila wakaanza kumwomba Bwana na huku wakimwimbia nyimbo za sifa. Oh my God. Na ndio maana nakushangaa sana wakati wa sifa, kuna watu akili zenu zinaenda mbali, hamjielewi, yani mpo mpo tu, hamjui nguvu ya sifa. Kamuulizeni Yesu atawaambia nguvu ya sifa. Sifa inafanya adui zako wauawe. Huwezi kuitika amina, maana hujaelewa sifa inakutoa gerezani. I like that one. Nimesikia Yesu sehemu fulani, kuna mtu ananielewa nguvu ya sifa. Unajua nyinyi hamjielewi. Kuna watu mnajiona mko beautiful sana na handsome, then you are praising God like better me. Namjua aliye mwamba. Hujaelewa, hujaelewa. Wanaume hawa wako ndani ya gereza usiku wa manane, wakaanza kusifu, wakaanza kuomba. Walianza na maombi, baada ya maombi vinywa vyao vikakamatwa na sifa. Iko na binadamu naongea naye ndani, ninapoongea juu ya nguvu mnanielewa. Nguvu ya uamsho kupitia ibada. Ibada ni kitu cha muhimu sana ukielewa. Wakiwa wanaomba, wamefungwa wako ndani, na yule bwana jela yuko huko na bunduki yake. Bwana akampa show yule mlinzi. Wako wanaimba, wako wanaomba, wamempazia Biblia inasema wakampazia Mungu sauti zao, wakaanza kuomba, wakaanza kuliita jina la Yehova, jina la Mungu aliye hai, wakaanza kumsifu, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuomba, mioyo yao imemwelekea Bwana. Wanaangalia waoni mapigo, hawaangalii jela, wanamwangalia atakayewatoa kwenye tatizo walionalo. Hawakuangalia bunduki, hawakuangalia milango, hawakuangalia wanaenda kuuawa, waliangalia anayeweza kuwatoa. Macho yao wakaangalia juu, wakamwambia Bwana, tunajua wewe unaweza kuliko milango iliyofungwa, kuliko gereza. Wakaanza kuomba, wakaanza kuimba. Oh, zile sifa zao walizokuwa na mwili wa Bwana zikaenda juu, zikapanda mpaka kwenye kiti cha enzi, zikamkuta mzee wa siku amekaa. Akamwambia malaika, huu ni wakati sasa wa mimi kujitukuza. Oh, ili Paulo na Sila wasiuawe, ni wakati Mwenyewe. Unajua sifa huwa anashuka Mungu mwenyewe. Unajua kuna sehemu kama mbili ambazo Mungu anashuka mwenyewe. Anashuka kwenye utoaji na anashuka kwenye sifa. Kwenye sifa anashuka, my God, my God. Ni sehemu mbili tu Mungu anashuka, anashuka kwenye sifa na anashuka kwenye utoaji. My God. Oh, tunafahamu amesema kwenye utoaji, akasema mnijaribu muone kama sijafanya. Kwa hiyo anashuka mwenyewe, lakini pia kwenye sifa. Oh, kanisa likijielewa, akina mama wakijielewa, akina baba wakijielewa, vijana wakijielewa, mabinti wakijielewa. Oh, tunapomuinua Bwana mbingu zinasema ndio. Na ndio maana watu tunawalazimisha kwenye kwaya, tunalazimisha kwa nguvu, mwimbe kwaya, mwimbe kwaya. Lakini Biblia inasema saa yaja wale waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na Bwana yuko kwenye biashara, anawatafuta watu kama hao. Nisikilizeni wanangu, wanakwaya, hahitaji watu wengi, inahitaji watu walio tayari ili kumwambia Bwana, ili kumsifu Bwana, ili kumwinua Bwana. Inawezekana ukawa peke yako, inawezekana mkawa wawili. Paulo na Sila hawakuwa wengi, maandiko nasema walikuwa wawili. Arabasandarabakoria, walikuwa wawili, wakampasia Bwana sifa. Oh, zile sifa zikaenda juu, zikaenda juu. Oh, dikiri rakosa rikaraba. Naona kama nakosa maneno, naongea na watu rabashakaya wanaona kujielewa. Iko nguvu ya sifa, iko nguvu ya ibada, iko nguvu ya sifa, iko nguvu ya kuabudu. Oh, hahitaji watu wengi. Unisikilize wanangu, wanakwaya, hamuhitaji wengi, unahitaji peke yako. Unaerakaseanda yakaraba babasaya. Mungu hahitaji wengi, maana wanataka kujichanganya, wanawenda kuwashusha. Anamhitaji mtu leo, anamhitaji mtu leo aliye tayari kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maombi. Wakaanza kuomba, mbingu hazikunyamaza, hazikunyamaza, zikashuka. Ziliposhuka, oh rabashanda, maandiko yanasema tetemeko, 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 tetemeko. Naliona asubuhi ya leo tetemeko la Bwana, tetemeko la Roho Mtakatifu, tetemeko, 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 te. Kuna watu mmepoteza, kuna watu mmepoteza mahusiano yenu.
Wataka hawa warudi. Naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema. Inua mikono yako juu, inua juu mikono yako, anza kwa kimya. Sitakuona mtu amekaa kimya. Omba kwa sauti, omba kwa nyumba ya washindi, kwenye nyumba ya watu wanaostawi huwa wakai kimya, wanaongea. Ndiyo maombi hayo. Anza kuomba, anza kuomba mahali ambapo wako wa Pentekoste, wako wa Pentekoste, Waibrania, mahali walipo Waibrania kuna kelele za shangwe, kuna kelele za maombi, kuna kelele za maombi. Maandiko yanasema siku ya saba walipozunguka ile ngome ya watu wako iliyonyoshwa, wanatamani kurejea nafasi zao. Adui alikuwa amejichukua, na virejeshe nafasi zenu katika jina la Yesu aliye hai. Kila nafasi iliyokuwa imechukuliwa ikarejee katika jina la Yesu. Urejesho juu yako, urejesho juu ya huduma yako, huduma iliyokuwa imechukuliwa, urejesho, restoration, restoration, urejesho katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kurejeshwa, pokea kurejeshwa, pokea kurejeshwa, pokea kurejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea kurejeshwa. Yes, watu hawa ni watu wako, watu hawa ni watu wako. Nimesema nao asubuhi ya leo, na Bwana amesema nao. Kile ulichokuwa umenipa kimefika masikioni mwao. Bwana ukawarejeshe. Ninawaombea na wanaotutazama, ukawarejeshe katika jina la Yesu.